Walivyokuja kusikia kwa habari za Yesu kwamba anasamehe dhambi, haijalishi ni dhambi gani, haijalishi unatenda dhambi gani, lakini anakusamehe, anakufanya tena unakuwa mtu mpya, unakuja kwake, maisha yako yanakuwa ni mapya. Ndio maana Yesu akaonyesha hapa kwamba mtu akiwa na dhambi nyingi akisamehewa, moyo wake unampenda sana Mungu, kwa sababu akiangalia maisha aliyotoka, jinsi alivyokuwa, lakini saizi amesamehewa dhambi, kwa maana yake upendo wake unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo atakayesamehewa kidogo atapenda kidogo, na atakayesamehewa kikubwa atapenda kikubwa. Nikiangalia katika haya maisha ya kawaida tu ya hapa duniani sisi ambapo tupo sasa hivi, ukija kuangalia unaona kabisa yule mtu ambaye amezaliwa kanisani, baba yake tuseme ni mchungaji au ni mzee wa kanisa au ni mshirika tu mzuri, amezaliwa kanisani, amezaliwa akabatizwa, yani kafuata tu procedure zote. Unakuta ule mtu kumpenda Mungu ni kwa udogo sana, kwa sababu anachukulia maisha ya kanisani ni ya kawaida. Kristo anamuona ni kawaida, yani sio jambo geni sana kwenye maisha yake. Lakini mtu ambaye amezaliwa huko nje akahubiriwa kwa habari za Kristo, siku anapokuja kanisani utamuona namna ambavyo anampenda Mungu, utamuona namna ambavyo anahudhuria ibada, utamuona namna ambavyo anatoa sadaka. Tukija kwenye sadaka kama ni ya mavuno, namna anavyotoa. Kwenye Pasaka utaona namna anavyotoa, namna anavyojitoa mwenyewe. Kila ibada yupo, Ijumaa utamkuta, Jumapili utamkuta, kwenye jumuiya utamkuta, kila sehemu utamkuta, namna ambavyo anampenda Kristo, kwa sababu anaona namna ambavyo Kristo alivyomtoa kwenye yale maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatufundisha, Kristo hapa alikuwa anatufundisha, neno la Mungu linatukumbusha kwa habari ya kumpenda Kristo. Ni kweli haujui, yani hatujui, kila mtu ana maisha yake, hatujui Kristo alipokutoa, lakini kwa vile tu Mungu amekusamehe dhambi, uko ndani ya Kristo, we ni mfuasi wa Kristo, tutakiwa tumpende Kristo, na kwenye kumpenda Kristo tunatakiwa tumpende kwa matendo yetu, namna tunavyoishi, kwa sababu kazi kubwa ya msalaba, kazi kubwa ya Yesu Kristo ni kutusamehe dhambi. Sasa haiwezekani ukawa mfuasi wa Kristo na tukakuona unaishi kwenye maisha ya dhambi. Tunakuona wewe ni mfuasi wa Kristo, hatukuoni wewe ni mtakatifu. Neno la Mungu nasema mtu anapomwamini Kristo, Kristo atakapoingia ndani yake anamfanya kuwa mwana. Huyo mtu sio mtumwa tena. Na kama huyo mtu sio mtumwa, maana yake wewe ni mwana wa Mungu. Na mwana wa Mungu, Mungu ni nani? Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo tutakuwa tuione ile haki, sababu wewe ni mtoto wa Mungu, tuione haki ya Mungu ndani yako, tuone ule upendo wa Kristo ndani yako, tuone ule utakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kwenye haya maisha kukaa uweponi mwa Mungu ndiyo raha zaidi. Yaani kwenye haya maisha kuishi ndani ya Kristo ndio raha. Yaani hata kama unapenda kitu fulani, labda unasema kuna watu ni wanywaji wanapenda pombe, unaweza ukanywa mpaka mwisho wa siku ukalala chini, ukabebwa, ukadhalilika. Uwaye unapenda wanawake, ukatembea na kila mwanamke wa namna yoyote, mwisho wa siku ukaondoka na magonjwa. Yaani hakuna jambo ambalo duniani ukilifanya kwa ukubwa sana linaweza kukupa faida, lakini kukaa uweponi mwa Mungu, kutoa mali zako kwa ajili ya Kristo, kutoa muda wako kwa ajili ya Kristo, kujitoa we mwenyewe kwa ajili ya Kristo, kuishi ndani ya Kristo ndiyo raha zaidi. Yaani kukaa uweponi mwa Mungu ndo kunakupa raha, kunakupa amani, kunakupa kuwa mtu mpya, kunakupa kuwa na mwenye haki, kunakupa uwezo wa kuishinda dhambi, kunakupa uwezo wa kushinda maisha fulani ambayo wewe huwezi kuyashinda. Kwa hiyo tunakumbushwa kwa habari ya kumpenda Kristo. Huyu mwanamke atufundisha kumpenda Kristo. Tukimpenda Kristo, Kristo akikaa mioyoni mwetu, hatutolazimishwa kufanya kumwabudu Mungu, hatutolazimishwa kumuomba Mungu, hatutolazimishwa kusoma neno, hatutolazimishwa kutoa sadaka, hatutolazimishwa kufanya mambo fulani katika utumishi wa Mungu au katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.